Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Esma ambaye ameweza kujitokeza hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kutoa taarifa ya kwamba wawili hawa bana Dulla Makabila pamoja na mwanamke wake tayari wamerudiana. Mambo yalikuwa yameenda ndivyo sivyo, lakini sasa hivi naambiwa wamerudiana na penzi limenoga kweli kweli, penzi limetaradadi, penzi limekuwa ni vizuri mno tofauti na zamani. Sasa unaambiwa bana, wataalamu wa dini wanakuambia kwamba huyu mwanamke alipewa talaka tatu na Dulla Makabila, lakini sasa na kikawaida kidini mtu akipewa talaka tatu basi inabidi aolewe kwanza afu achike ndo aje aolewe na yule mwanaume wake wa kwanza. Sasa unapokuja kusema kwamba huyu mwanamke kaolewa karudiana na Dulla Makabila, hapo watu wanakuwa hawaelewi. Karudiana na Dulla Makabila wakati mwanamke bado hata hajaolewa, ili apaweze kumpata nafasi ya kumchukua tena kwa mara nyingine. Inakuwaje kwanza hapo? Inakuwaje kwanza? Mnakuwa kama mmetuchanganya Juma Lokole, au alikuwa tu anawazuga, alikuwa hajaolewa huyu mwanamke? Mlikurupuka tu mkazani wameachana, kumbe walikuwa bado hawajaachana, walikuwa bado mambo ni safi safi. Sasa kuna hapa shabiki mmoja yeye alikuja akaja kwa Juma Lokole aka comment, ile comment ikapelekea mpaka mwanadada Esma akuja kutoa neno pia na yeye kwenye page yake, kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole hapa. Yeye alisema kwamba kama wamerudiana watakuwa wanazini tu, hamna ndoa hapo, labda kama hajampa talaka tatu. Maana sheria ya Kiislamu ukimpa mwanamke talaka tatu ina maana sio mkeo, kumrudia mpaka aolewe tena, aachike ndo muoe tena kwa mahali na kila kitu. Lakini Esma akaja kumwambia kwamba hapana bana, hawezi kuwa wanazini. Hao ni mke na mme, ila sasa labda tu kuna vitu ambavyo sisi tulifichwa na hatujui kama kweli walikuwa wameachana au walikuwa hawajaachana. Kwa hiyo kuzini mnakosema nyie sio kuzini, hao ni mke na mume halali. Sasa Esma inaonekana vile anapingana na sheria ya dini, maana watu wengi naona kweli wanasema hivyo kwamba ukishamuoa mwanamke mkaachana naye afu kumpa talaka tatu, basi lazima umwache kwanza aolewe na mtu mwingine, afu baadaye ndo uje urudi. Wasema sio kweli Esma, wewe haujui, hebu kasome dini vizuri. Akishamtamkia tu nimekupa talaka zote tatu, basi ndo afai awe naye mpaka aolewe tena, achike ndo amuoe yeye. Eti kwa awamu tatu lazima atakuwa na zini endapo atamchukua hivyo hivyo. Huyu hapo mwingine akaja sema kwamba sio kweli bana, wewe ulichokiandika si cha ukweli. Wasi kwamba hakuna talaka tatu kwa mkupuo, hapo inahesabika moja tu. Huwezi kumpa mwanamke talaka tatu wakati moja. Wasema kabisa, asante kwa jibu sahihi. Wasema kwamba hakuna talaka tatu kwa kipigo dia, angetoa moja mpaka zikatimia tatu, hapo asingeruhusiwa kumrudia tena. Ila akitoa tatu wakati moja, hizo zinahesabika nikatoa talaka moja tu. Ila tu tuombee watulie, waache masiara na talaka za kutoatoa. Mwenyezi Mungu kwanza hapendi. Wasema hakuna talaka tatu inatolewa kwa mara moja. Wasema kwamba kasome tena dini vizuri nyie. Wasema Esma yupo sahihi kabisa. Talaka huwa hazitolewi kwa wakati moja, talaka tatu kwa wakati moja. Yaani ikitolewa hivyo basi hiyo inahesabika ni talaka moja tu. Wasema kwamba upo sahihi, talaka hizo alizotoa inahesabika ni moja na anatakiwa asiondoke kwenye nyumba yake na huduma apewe kama kawaida. Wasema kwamba wewe umejuaje kama kampa kwa mkupuo? Wasema kwamba nope, hiyo ni talaka tatu, hajaruhusu, hiyo ni talaka tatu alompa imehesabika moja peke yake. Na mwanamke huanziwa na kupewa talaka moja, alafu akishaondoka anapewa nyingine. Wasema kwamba du, kwani hujaona akiongelewa ndo anajua leo? Wasema kwamba someni kwanza ndo mje mkomenti hapa jamani. Hilo swala mnaloliongelea hamjui chochote. Mwanamke akishapewa talaka tatu kwa wakati mmoja, hiyo inakuwa inahesabika ni talaka moja. Kwa hiyo mwanaume itabidi atulie kwanza, kuja kuamua kumchukua.
Lakini kama utatoa talaka tatu kwa awamu tofauti tofauti, basi hapo mwanamke inabidi aolewe kwanza ndio mje mrudiane. Wasema sio kweli, akimpa talaka tatu kwa mpigo inahesabika ni moja. Ukiwa na talaka ya kwanza na la pili, hata hiyo talaka yake moja bado alikuwa hajamaliza eda ya miezi 3 na siku 10. Kwa hiyo kama wameamua kusameana na kurudi bado ni ndoa halali, kwa sababu hata eda ya talaka tatu haijaisha miezi 3 na siku 10. Nimefurahia sana, tunaombea kila la heri waweze kudumu, wasije kuachana tena. Wasema ni kweli, ila utaratibu wa talaka tatu unaofahamu, lakini wanaume wengi huwa wanakurupuka na kutoa talaka tatu kwa mkupuo, yani kwa wakati mmoja. Au hiyo sio talaka tatu, bado inahesabika kuwa ni talaka moja tu. Sema kwamba na sio tatu. Hivi mume anapaswa ampe mwanamke wake talaka moja, kisha mwanamke aende eda. Akishamaliza eda ya talaka moja, ndio mume ampe talaka ya pili, mke akae eda tena. Endapo itaisha, ndio mume ampe mkewe talaka ya tatu, na talaka ya tatu haina nenda rudi, sababu haina kurudiana tena mpaka aolewe na mwanaume mwingine, waachane, ndio mwanamke aweze kuolewa na ule mwanaume wake wa kwanza. Wasa kwamba jamani, hii dini nyie hamuijui, mnakurupuka tu, mnaongea vitu vingine hata ambavyo hamjui mwanzo ni wapi mwisho ni wapi. Kikubwa ni kwamba yeye kasharudiana kwa mume wake, karudi kwa mume wake, hayo mengine sisi hatuyajui wala hayatuhusu. Wapambane na hali zao. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache, mambo ni fire, mambo ni moto bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana. Weka mtaka hapo chini sana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, naomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye ndio kengele, maana hapo unakuja kisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Ciao.